Wakiongozwa na afisa mkuu mtendaji wa zama wa chama cha wasafirishaji wa Kenya, Dennis Ombuk, na mwenyekiti wa jumuiya ya wafanyabiashara wa First Action, Salim Karama, kampuni za vifaa mjini Mombasa ziko kwenye hatari ya kupata hasara kufuatia masharti ya serikali ya kutoagiza bidhaa zilizotumika.
Years, when it comes to 30th of June next year, then it means no more importation of used motor vehicles. So this means that to the transporters who have got a fleet of two trucks, one truck, who cannot manage to buy a brand new truck, then it means that he will have to close business. So we are here to talk against this law which requires importation of new trucks. When these transporters, when they die a natural death because of these laws, then it means the government would be, in another way, would be promoting the usage of SGR. So it means that the cargo would definitely get their way to SGR because we shall have no trucks. So that's why we are saying this is a clever way to kill transporters and to ensure that SGR gets the whole job. So this is why we are here today, and we want to make it so clear that we are against this law, the KEBS 20, I mean 50, 1515 of 2019 on road motor vehicles. And again,
Kulingana na Karama, hatua hiyo ya kuwalazimisha kuyaondoa malori hayo inayosafirisha bidhaa zilizotumika kutoka soko la Uchina.
Hii ni moja ya sisi kulazimishwa kutoka katika European market kupelekwa China. Truck ya China ni 6.5 milioni mpya kuingia hapa, na hii ni kama mfano wa wakati mmoja tulilazimishwa kuweka speed governor, ili hali tayari macontainer speed governor ni ya mabwenyenye yako ndani ya port.
Akisisitiza kuwa wamiliki wengi hawawezi kumudu kununua malori mapya, kwa hivyo inaweza hatimaye kuwaweka nje ya biashara. Wasafirishaji wanalalamika zaidi kwamba hakukuwa na majadiliano ya wadau kabla ya sheria kutekelezwa, wakitoa wito wa kuchukuliwa hatua kutoka kwa wabunge ili kuondoa marufuku hayo.
Twasema ya kwamba European trucks ni 4.5. Mtu wa kawaida kama mimi ambaye nafanya biashara ya lori moja mbili naweza ku afford chaguliwa. Tunawaambia hii ni mjadala utapelekwa bungeni. Wale ambao walikuwa wakiamrishwa siku za nyuma watuoneshe mifano kwamba wanatujali na watainua uchumi kwa kupitia kupeleka masuala haya katika bunge.
Brian Nzioki, Undugu TV.